Biblia nataka wafungue nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings. Nataka nisome mistari mingi, nataka nisome mstari wa kwanza mpaka 15 kwa haraka haraka, kisha tutakuwa na machache ya kuongea na Bwana ataenda kwa kutubariki. Wageni wetu karibuni sana, tutawatambua baadaye, lakini karibuni. Bwana wabariki sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Wafalme wa Kwanza kifungu ni cha 17. Nataka nisome mstari wa kwanza mpaka 15, kisha tutaongea machache na Bwana ataenda kutubariki. Leo nataka nizungumze juu ya provision ya Mungu, juu ya utoshelezaji wa Mungu katika maisha yetu, juu ya upendo wa Mungu ambao unasababisha aweze kutosheleza mahitaji yetu, na neema ya Mungu ambao ndio ambao inasababisha mambo yatendeke katika maisha yetu. Nataka nisome hii kifungu, lakini nitataja sehemu zingine za maandiko na Bwana ataenda kutubariki. Ni Wafalme wa Kwanza ama First Kings chapter 17 verse 1 mpaka 15. Tasoma kwa Kiswahili. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinacho kabili Yordani. Itakuwa utakapokunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, akafanya kama vile alivyosema Bwana, kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta uliye mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi la unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukufe. Elija akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema. Enenda ukafanye vile ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo kaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambalo tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba kupitia kwa hili neno na nene na maisha yetu na nene na kila mmoja wetu. Asante, uinuliwe na utukuze milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka nizungumze juu ya Mungu ambaye ni mtoshelezaji katika maisha yetu. Mungu ambaye anatupenda na Mungu ambaye anajua hali ya kila mmoja wetu. Wakati mwingine tunajisikia ni kama hatujulikani na Mungu. Tunasikia kama Mungu ako mbali. Unajua mafundisho ambayo tulifundishwa wakati ambapo Injili ilikuja, tuliambiwa Mungu ako mbali sana, anakaa kule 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 mbinguni. Na yule wakale ambao aliona Mungu akiwa karibu, aliyemuona akiwa mlimani, Daudi akasema, msaada wangu utatoka wapi? Akasema utatoka kwa Bwana, akiwa anatazama mlimani, kwa sababu wana wa Israeli walitembelewa na Mungu akiwa mlimani. Alimwalika Musa mlimani, kwa na Musa huko mlimani siku 40, na hapo na mlima ambao unaitwa mlima wa Horebu, unaitwa Horebu, hapo na kilima chake kinaitwa Horebu. Basi huyo ndio alionekana kwa karibu akiwa mlimani, akiwa kule kule juu mlimani. Wale wengine walimuona akiwa mbali sana, mbingu ya tatu. Na kwa sababu ya hiyo tunaona kwamba Mungu wetu hatujui na Mungu wetu hatuoni, anatuona. Wakati wa shida anakuona, wakati wa mahitaji anakuona, wakati ambapo unapitia mambo magumu anakuona, hata wakati ambapo unaenda kinyume na unatenda dhambi, Mungu bado anakuona. Mungu hayuko mbali. Anasema katika kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, yeye ni Mungu wa karibu, yeye ni Mungu wa karibu, hayuko mbali. Hapo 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 ulipo, hapo ndani ya moyo wako, hapo ndipo mahali anakaa. Na basi kulingana na vile tumesoma, tunaona kisa ambacho kilitokea. Ikawa kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Elija, alikuwa ni nabii wa Mungu ambaye alikuwa anasimama mbele za Mungu, alikuwa anasimama mbele za Mungu, anasimama mbele za Mungu. Yaani alikuwa anatembelea Mungu na anasimama mbele yake, anaagiziwa na Mungu na anamweleza Mungu kile ambacho anataka. Akawa anasimama mbele za Mungu. Yeye alikuwa anasimama mbele za Mungu. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tunaishi ambazo nyakati ambazo si za kusimama mbele ya Mungu. Tunaishi nyakati ambazo tunatembea na Mungu mwenyewe akiwa ndani ya mioyo yetu na sisi tukiwa ndani yake. Maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo tulimkaribisha Yesu Kristo, aliingia ndani ya mioyo yetu na anaishi ndani ya mioyo yetu, na sisi tunaishi ndani ya Kristo. Mungu wetu hayuko mbali, hayuko mbinguni, hayuko mlimani, si wa kuendea kusimama mbele yake, ni hako ndani yako, hako ndani yetu, ako pamoja na sisi. Na maandiko inasema ya kwamba Elija akasimama mbele ya mfalme na akamwambia hivi, akamwambia, wewe Ahabu, hakutanyesha mvua, hakutakuwa na umande, hakutanyesha, there will be no dew, mpaka siku ile ambao nitasema tena na kinywa changu. Na akatoroka. Neno la Mungu likamwambia toroka. Roho wa Mungu akamwambia toroka, nenda ukakae kule kwa kijito cha Jorodani ukajifiche huko, na nitakulisha huko na utakunywa maji hapo. Na akakaa pale Elija akifurahia, akiletewa nyama, naamini ni nyama ya kuchoma, Ambao alikuwa analetewa kila asubuhi. Haleluya! Na kamata breakfast ya sawasawa, nyama ya kuchoma. Najua wengine wenu ukisikia nyama ya kuchoma mambo inabadilika, mnaanza kupiga mahesabu, ni lini nilikula nyama ya kuchoma? Haleluya! Ni lini nilikula nyama ya kuchoma? Nyama ya kuchoma si mbaya, hata samaki wa kuchoma. Amen, haleluya. Akawa analetewa nyama asubuhi, anakula nyama na mkate na kunguru. Na unajua kunguru vile alivyo mchoyo. Akawa analetewa nyama hapo asubuhi, akiamka anajinyosha namna hii, anajinyosha namna hii, akiangalia sahani hapo, sijui kama alikuwa ameweka mkeka hapo nje, umeangushwa nyama hapo, mifupa ya mbuzi, kuna mifupa ya ng'ombe hapo na mkate, mikate iko hapo, anakula mikate ile ya sawasawa. Kuna mikate ambayo ni ya sawasawa, chana na hii mikate ambao tunaiona hapa. Kuna mahali tulitembea na mke wangu tukaona mikate inauzwa barabarani, wanaiuza na ile marketing yao kubwa ni ile sura ya mkate. Yaani wanahakikisha mkate ukiangalia utakupendeza, umepikwa mpaka umepasuka hapo katikati, umefunguka pande hii, umefunguka pande hii, na uko wa yellow ni mzuri kabisa, yaani unakuwa attract, unasema nipatie hiyo mkate. Unauza kwa sababu ya sura ya kupendeza. Anakuta mkate hapo, na naamini ya kwamba kwa sababu chakula kilikuwa kinapatikana mahali pamoja, kilikuwa kinapatikana kwa mfalme, alikuwa analetewa mikate ile ya kiufalme, mikate ile ya class, anakula hapo, jioni analetewa tena. Na unajua mtu ambaye amekula nyama ya kuchoma bila shaka anahitaji maji mengi. Akawa pale anashinda tu pale kwenye mto, anakunywa maji, anakula nyama, anakunywa maji, anakula nyama, akapata nguvu, akakaa hapo akiwa anafurahia provision ya Mungu hapo kwenye ule mto mpaka wakati ambapo mto umekauka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukunyesha mvua, kipindi cha miaka 3.5 hakukunyesha mvua katika Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtumishi wa Mungu alisema hivi, akasema hakutanyesha mvua kama vile Bwana ishiavyo mpaka nitakavyosema na kinywa changu. Na maandiko yakasema ikawa hivyo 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 mtumishi wa Mungu alivyosema. Kikaja maji kakauka, na akaambiwa sasa ondoka, kuna mama ambaye nimetayarisha, mjane ambaye ataenda kukulisha. Na akaenda kwa mjane, akaenda mahali aliagiziwa, na akaenda kwa kweli akapata yule mjane, na akashangaa kwa sababu yule mjane ambaye alikuwa anaenda amlishe hakuwa na kitu, hakuwa na unga, wala hakuwa na nyama, wala hakuwa na mkate. Alikuwa na mafuta kidogo na kaunga kidogo, ndio ilikuwa imebaki hapo nyumbani. Na alipoambiwa nenda uletee mkate, akasema la, bwana wangu, haitowezekana, kwa sababu ile mkate ambao niko na mafuta kidogo kabisa, na niko na kaunga kidogo ambao ninaenda kupika tule na mwanangu na tufe. Mpaka upate mambo mawili ambao ni muhimu kwa masomo ambao tumesoma mchana wa leo. Maandiko inasema yule kijana, yule mama alikuwa na kuni, lakini hakuwa na kuni nyingi, alikuwa na kuni mbili. Hakuwa na ile bunda ambayo tunabeba. Sijui kama wewe umeshaona wamama wakitoka kule forest kutafuta kuni, wanabeba kibunda kikubwa cha kuni. Yeye alipata tu kuni mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mawili ambayo nataka nikueleze mchana wa leo. Jambo la kwanza ni kwamba hakuwa anahitaji kuni baada ya huyo upishi, walikuwa ni wale na wafe. Kwa hivyo hawakuwa wanahitaji kuni nyingi za kubeba. Na jambo la pili, zile kuni hazikuwa kuni za kawaida, zilikuwa ni mfano wa ile ambao tunaiita cross. Ilikuwa ni mfano wa cross ambao Yesu Kristo baadaye atakuja aangikwe. Mti unapita hivi na mti unasimama hivi.
Na maandiko inasema yule kijana ambaye ni wa yule mama ndiye alikuwa anambebea ile kuni, na wakati ambapo alikuwa anabebea zile kuni anatembea nazo hivi, ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo kule Yerusalemu akibeba ile cross ambayo alienda akaangikwa ili pale msalabani akaangikwa, na yule kijana alikuja akakufa. Vile vile mama alikuwa amesema, Elija alimwambia yule mama hii, ujue maneno yako na nguvu. Akasema tunaenda tupike hii tule na tukufe. Na kwa kweli kifo akawa amekaribisha nyumbani. Yule kijana akaja na akafa, lakini akafufuka alipoombewa na Elija akiwa amemlalia pale kwenye kitanda chumbani cha juu, akafufuka. Kawa ni mfano wa Yesu ambaye alikufa msalabani na akafufuka. Na ile mafuta ni Roho Mtakatifu. Hiyo kidogo ilikuwa imebaki pale, ilikuwa ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Ile unga ilikuwa kidogo pale, ilikuwa ni ishara ya provision ya Mungu. Mungu ndiye mkate wa uzima wa milele. Maandiko inasema yeye ndiye mkate wa uzima wa milele. Yeye ndiye provision yetu ya kila siku katika maisha yetu. Huyu mjane alikuwa hajui shida zake zitatuliwa kutoka wapi. Hakuwa na hofu yoyote ya kwamba ataishi. Haleluya! Alikuwa anaona tu ataenda, alikuwa anaona ataenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hakuwa na kitu cha kufanya, alikuwa ameishiwa kabisa na unga na mafuta, na watu walikuwa wanakufa. Hakuwa wa pekee, kulikuwa na ukame Israeli yote, watu walikuwa wanakufa kwa sababu ya njaa. Miaka mitatu hakujanyesha, kulikuwa na ukame, watu walikuwa wanakula mpaka watoto kwa sababu ya njaa. Kulikuwa kubaya, walikuwa wanafika mahali wana wa Israeli wanakula watu wakati wa shida ya njaa, wanafika kikomo, hawajui la kufanya. Lakini wakati walikuwa wamepitia kipindi mpaka wamefika mahali kila mtu akiishiwa na chakula anajua tu hakuna mahali anaweza kupata provision nyingine juu ya maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na ukame. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba Mungu wetu anajua kila jambo, na kuwa anajua kila kitu. Siri ya Mungu pia anaiweka kwa sababu yeye ni Mungu wa siri. Elija hakujua na hakuelewa kwa nini Mungu wake hakumprovidia kule kwenye mto. Angetoa maji hapo kwenye mto, angetoboa kisima hapo ambapo palikuwa pamekauka. Na huyu mjane hakujua ni nini ilifanyika. Kwa nini Mungu hakujaza mafuta pale kwenye ile chombo? Kwa nini hakujaza unga kwenye ile chombo bila kumletea jamaa kuja kukaa hapo katika nyumba yake? Najua wengine wenu hamngekubali kukaa na Elija. Haleluya! Imagine mjane na kakijana hapo, na ameleta mtu ako na kidevu kimefika hapa na pengine na upara, ako hapo anaguruma, anapitia hapo, watu wanauliza, na mjane ameacha kuwa mjane, amepata mume mwingine ama ni nini? Lakini alitambua ni mtumishi wa Mungu, alitambua na alikuja kutambua baadaye. Alikuwa haelewi hii mafuta ikitoka, alikuwa haelewi ni mambo gani yanatendeka. Lakini ukisoma hiyo kifungu ambacho tumesoma mstari wa 24, utajua ya kwamba alitambua huyo mtumishi wa Mungu baada ya mtoto wake kufufuliwa. Mungu alikuwa amefanya mambo yote haya kwa sababu ya huyo kijana, alikuwa anamtumia Mungu wetu. Kabla Yesu Kristo hajaangikwa pale msalabani, alitumia mifano mingi ya yale ambao yatatendeka pale msalabani. Huyo kijana na kuni zake mbili alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo ambaye atakufa pale msalabani na atafufuka.
Mtoto Isaka wakati ambapo alipeanwa, Mungu alikuwa anamtumia Abrahamu aone kama moyo wa Abrahamu unakuwa kama moyo wake. Alikuwa ni pattern yote ya matendo ya Yesu Kristo pale msalabani. Na maandiko inasema yule mjane alikula chakula na wakakula mafuta ikawa hiko mpaka siku zote za mwisho. Nataka nikwambie kwamba Mungu wetu anajua kile unahitaji, ako na provision ya maisha yako. Wakati ulipozaliwa alifungua mfereji wako ambao mpaka sasa unatiririka maji. Alianza kazi nzuri ya kukulinda, ya oversight juu ya maisha yako, ya kutembea na wewe, ya kuhakikisha ako karibu na wewe siku zote, ili maisha yako isihangaike, maisha yako yawe ni maisha ambayo yanaridhika. Utakubaliana na mimi ya kwamba watoto kama hao hawajui kuitisha vitu, lakini mama yao ama baba yao akienda mjini, akitembea kule, akiona vitu vizuri vya kupendeza ananunua. Naona mtoto anahitaji kasweta, anamletea. Naona mtoto anahitaji viatu, anamletea. Naona mtoto anahitaji elimu kwa shule fulani, anampeleka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mzazi. Mungu wetu ni mzazi wetu, ndio sababu tunamuita Baba na tunamfikia kupitia kwa Yesu Kristo. Yeyote ako na Yesu Kristo ako na yote katika maisha yake. Maandiko inasema kwa Waibrania 1:3 ya kwamba tumepewa baraka zote ndani ya Kristo Yesu. Ati ukiwa na Yesu Kristo uko na unga ya kutosha katika maisha yako. Ukiwa na Yesu Kristo uko na mavazi ya kutosha katika maisha yako, uko na maji ya kutosha, uko na kila kitu ambacho unahitaji katika maisha yako. Amekupatia both the physical and the spiritual. Kisoma yale ambayo amekutendea mengine ya kiroho, soma kitabu cha Wagalatia 5:22 hapo kuendelea. Ametamka yale ambao amefanya hapo katika Galatians. Amekupatia matunda ya rohoni, amekupatia furaha, amekupatia amani, amekupatia ushindi, amekupatia uvumilivu. Yaani amecover every section, every area ya maisha yako. Amekutunukia mambo yote. Shida inakuwa nini? Inakuwa wakati ambapo tunakosa imani, inakuwa wakati ambapo tunakosa kuelewa source yetu iko wapi. Na hii ndio shida ambao ilikuwa na wana wa Israeli jangwani, walikuwa wanasahau haraka sana, na sisi pia tunasahau. Haleluya, tunasahau kwa shida kidogo, naanza kuomba, ole wangu, ole wangu, ole wangu, Mungu wako umeniacha. Amekuacha, ameenda wapi? Na ako ndani yako. Haleluya, hapo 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 ulipo, si anakaa ndani yako. Amekuacha akaenda wapi? Umemwona akitembea akienda hivi, ameshika bakora hapo hapo ndani. Haleluya, haja kuacha wewe, imani yako ndio imeenda pande nyingine. Haleluya. Na si kwamba hakupendi, anakupenda. Na si kwamba hakujali, anakujali. Atakufanyia tu hata kama uko namna gani. Wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wananungunika kule jangwani, alikuwa anawaangalia tu namna hii na anawapatia chakula cha malaika wanakula, anawapatia nyama wanakula, ndege zilikuwa zinajaa kila mahali, wanakula nyama vile wanataka, wanatosheka. Walikuwa hata wakitaka maji anawatwalia maji kwenye mwamba, wanakunywa maji ya kutosha. Wale wabaya wa kunungunika na wale wazuri wote aliwalisha. Kwa sababu gani? Ni Mungu wa upendo. Nataka nikwambia kwamba wewe huna haja ya kulia. Ndio unaweza kukosa, kukosa ni kawaida tukiwa hapa ulimwenguni, lakini huna haja ya kulia. Ukilia kilio chako mwelekezee Bwana, na zaidi umwelekezee ukimshukuru kwa yale ambao amekutendea katika maisha yetu. Mungu wetu anajua kuunganisha shida mbili atimize jambo moja ambao anataka kutimiza.
Aliweza kuletea Elija shida ya maji kule, na huyo mjane akamletea shida ya chakula, akaunganisha zote mbili, akapata uzima wa kijana ambaye alifufuka. Ati hii kazi yote Mungu alikuwa anafanya, anazungusha Elija. Hii mambo yote Mungu alikuwa anafanya ya huyo mjane kufadhaika ni kwa sababu ya mtoto wake. Alijua kwamba huyu mtoto atakufa, na huyu mtoto mtu ambaye atamwombea afufuke ni nani? Ni Elija. Ili makusudi ya Mungu yaendelee na kutimia, yakielekea wapi? Yakielekea msalabani. Nataka nikwambia kwamba Mungu wetu anajua hata wakati ambapo uko na njaa. Wana wa Israeli walilishwa kule jangwani. Kisoma Mathayo 14 na 15 utaona akilisha watu wake mikate na samaki, watu 5,000 akawalisha, watu 4,000 akawalisha. Kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye ni mtoshelezaji wa kila jambo. Hakuna jambo ambalo kwake linamshinda. Ni Mungu ambaye anasema namna hii. Yesu mwenyewe kutoka kwa kinywa chake akiongea na wanafunzi wake na wana wa Israeli aliwaambia, msifadhaike na kile mtakunywa na kile mtakula, msifadhaike, msifadhaike, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na yale mengine mtaongezewa. Na mimi nawaambia hivyo na nawahimiza hivyo, msifadhaike, msifadhaike mtakula nini, msifadhaike mtavaa nini, msifadhaike mtalala wapi, msifadhaike ni mambo gani ambao yatatendeka katika maisha yenu, msifadhaike. Leo asubuhi nilikuwa na ka experience kidogo na kanitia nguvu sana. Nilikuwa ninatembea nikitoka mahali na nikasema ndiye kawa hakuna magari ambao ninaona, sikuja na gari, na nikasema hivi, nikasema Mungu wetu ni wa ajabu. Wakati ambapo unakosa transport, naye anakupatia nguvu za mwili. Na nikakaza kabisa. Sasa nikaanza kujisikia kama nimekuwa ka 844 ka kijana, nikakaza miguu kabisa, nikiongea na ndimi nikisema, Bwana asante, umenipatia nguvu za kutembea, umenipatia nguvu, niko na nguvu na afya njema. Nikajitia nguvu kama Daudi. Wewe ndio hujui kujitia nguvu. Wakati ambapo unakosa maziwa, mwambie Bwana ni asante, uko na majani, unaweza pika katurungi hapo ukakunywa chai. Wakati ambapo unakosa sukari, mwambie Bwana ni asante kwa sababu uko na chumvi hapo, unaweza kutia kwenye chakula. Wakati ambapo unaona kwamba una mavazi mazuri ya kuvaa, mwambie Bwana ni asante, uliniumba nikiwa ninafurahisha, nikiwa na sura nzuri, nikiwa na mfano wako, hata nikatembea nikiwa uchi, bado nitapendeza mbele ya macho yako na hata wengine, kwa sababu umeniumba nikiwa nimekamilika kwa mfano wako. Wakati ambapo ni mambo inakosekana, unajua ni kwa nini tunaendelea na kukosa? Ni kwa sababu hatujitii nguvu na kutambua matendo ya Mungu juu ya maisha yetu. Haleluya! Tunaanza kulia, tunaanza kulia. Wana wa Israeli walikuwa wanalia na kunungunika kila wakati. Haleluya! Wanalia, wanalia. Kisoma kitabu cha Exodus utashangaa. Nimekuwa nikifundisha kutoka hapo vile walikuwa wanasahau haraka. Amen. Na wanalia, wananungunika, wananungunika, na Mungu akakasirika na wao. Akafika mahali akakasirika na wao, akawaambia, nyinyi tacheza na mimi, hamtafika nchi ya ahadi, hamtafika ng'o, hamtafika. Haleluya. Wakaishia wote jangwani, kando na wawili wale walikuwa na mioyo iliyokuwa misafi. Nataka nikwambie, wakati ambapo tunatambua matendo ya Mungu, Mungu anakuwa karibu, na akiwa karibu ana provide kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Siwahi kukubali kunungunika, na hasa kwa vitu vidogo vidogo. Ati ile nguo nimelivaa hata sitaki kwenda kanisani leo, nimelivaa kila Jumapili, watu wananionaje? Si nivushe nipige kwanza, hakuna mtu anaona hizo nguo. Haleluya, haleluya. Hakuna, kwani tunakuja hapa kwa mavazi? Tunakuja tu kuabudu Mungu. Haleluya. Naweza kosa hata kwenda kwa mambo yako, unasema ai, ni ile kiatu, ile kiatu. Sio kicheke, sikicheke.
Icheke, unayoshaona kiatu inacheka, inacheka hivi, inacheka mahali iko na inacheka hapo, inacheka na chini hapo. Kuna wakati tulikuwa tunafanya kazi na tukaulizana, tukaona jiwe mahali kuna ofisi safi iko na ile zile towels, iko na towels ile inapigwa ile deki ya ile inaguruma inaenda tu ina sweeps ile na ni electric, eh? Hiyo ni electric, si kwamba ofisini inatembea hapo tu inaosha inafanya kunang'ara kabisa. Tukaona kajiwe hapo ofisini, kaona kajiwe kameanguka hapo, na jamaa mmoja akasema hii vile ninaiona imetoka kwa kiatu ya fulani. Haleluya, imetoka kwa kiatu, yaani ile jiwe kiatu imeisha mpaka pale pale kwa kizingino huko wazi, na jiwe amekanyanga jiwe ikaingia hapo, akasema hii lazima ni ya fulani, na akamtaja jina, kwa sitamtaja, akasema hii jiwe inaonekana imetoka kwa kiatu ya fulani. Haleluya, haleluya. Na maisha yanasonga mbele, hata kama kiatu inacheka, sio mfurahie Bwana. Uko na hiyo miguu ya kuvalisha viatu, furahia Bwana. Bwana amekutenda mema, sianze kulia unasema ati siwezi kwenda kwa sababu sina shati, sina hii, sina kile. Wewe uko na uzima, Bwana amekuneemesha, uko na furaha, uko na Mungu ndani yako. Ni nini ambao itakuzuia kufurahia Bwana? Ni nini? Maandiko inasema tusiwaze tutakula nini, tutavaa nini. Hiyo ni kazi ya watu wa ulimwengu, ndio wanafadhaika na kuhangaika. Wale ambao ni wa Bwana, chakula haina maana kwa wao, wa makaa saa wakiwa na chakula, wakiwa hawana, maisha inasonga mbele. Saa ingine wanajinyima, wanaweza kujinyima miezi fulani na wakakaa kama Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawa wako na nguvu mara 10 ya wale wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema wale wamngojea Bwana wao atawapa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watakimbia bila kuchoka. Bwana akusaidie wewe ambao uko hapa, usiwe na manunguniko kama watu wa ulimwengu. Kenya kuna manunguniko, watu wanalalamika, wanasema uchumi ni mbaya. Usiingiliane na wao wakisema uchumi ni mbaya, ukiwa pamoja na wao waambie uchumi ni nzuri. Kwa sababu gani? Uko na Yesu ndani yako, uko na uzima ndani yako. Mungu amekupatia neema ya kupitia vipindi vya ukame, vipindi vya maji mengi, yeye anatuvusha ng'ambo ile nyingine. Kwa hivyo nasema kwamba unajua Mungu wako, unajua Mungu wako atakutia nguvu, unajua Mungu wako atakushindania, unajua Mungu wako atakuwezesha, unajua yale Bwana atakutendea katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu siku zote. Mungu wetu hatawahi kosa kutuhudumia, hatawahi kosa kutulisha, hatawahi kosa kutuvisha. Anatupenda kiwango cha kwamba anatushughulikia usiku na mchana. Ukisikia sauti inakwambia ulalamike kwa sababu ya upungufu, ikemee. Hiyo ni sauti ya shetani. Haleluya! Mungu wetu anakujua na anajua mahitaji yako. Si anajua tu, anajua kwa nini unaona kama hajui, anajua na ako na karibu na wewe na ako pamoja na wewe. Amen. Na kushughulikia siku zote kwa sababu yeye ni Mungu siku zote. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Usitie shaka wakati ambapo tunakosa, inua imani yako. Wakati ambapo tunapitia perilous times, perilous time, times ambazo ni za ukosefu, jitie nguvu ndani ya Bwana. Wakati ambapo angalia, kila wakati ambapo unapitia mambo magumu, kuna jambo zuri pia linatendeka katika maisha yako. Amen. Kuna jambo zuri. Na Paulo aliwaandikia Wafilipi katika kifungu cha 4 mstari wa 8, akiwaandikia aliwaambia yale mambo mazuri, yale ya kupendeza, yale yenye sifa njema. Tafakari hayo na utakuwa na ile furaha. Haleluya! Utakuwa na ile furaha ya Bwana inayopita kiasi. Tafakari kwa hiyo, wachana na negatives ambazo zinakuja katika maisha yetu, hazitupeleki mahali. Haleluya!
Jua tu Mungu wako anakupenda, Mungu wako atakulisha, Mungu wako atakuvisha, Mungu wako atakuprovidia kila kitu unahitaji kwa wakati wake. Usimsukume, yeye anajua mpaka akuvushe mto ukifika hapo. Haleluya, anajua. Na akijua hivyo unakuwa na amani na unakuwa na ushindi katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo usilalamikie yale ambao umekosa. Pende Mungu wako, ona akikutoshelezea, inua imani yako. Andiko inasema kwa Ibrania 11:6 ya kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bila imani, bila imani, na imani yetu ni kwamba tunajua tumepewa vyote ndani ya Kristo, vyote. Uzima ulio nao ni Yesu. Kama angejua kwamba kama angejua ako hana uwezo wa kukuhifadhi na kukulisha na kukunywesha, angekuwa amekuondosha. Haleluya. Lakini kwa sababu uko hai, anakuweka kwa sababu pia ako na supply ya kukutana na mahitaji yako. Amen. Haleluya. Hako na hapo anapenda watu. Mungu wetu anapenda watu. Anapenda watu wake kila wakati na anatutenda mema. Kwa hivyo usilie kupita kiasi na usilalamike, usilalamike kwa vyovyote. Ona Mungu akikutendea, ona Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yako. Nataka niombe, na nasikia sasa moyoni ya kwamba kuna watu wako na mahitaji hapa ambao wanasema, Bwana nisaidie, Bwana onekana juu ya maisha yangu. Sikia kuna watu wanataka Bwana awafungulie mlango wa neema na baraka. Sijui ni nini ambao nahitaji kutoka kwa Mungu, sijui, lakini nakwambia kama uko na Yesu uko na vyote, na vyote vya imani vinaaksesiwa kwa imani. Amen. Tuko pamoja. Niko mgeukia tu na kumwambia, sikumuonga Mungu wetu, huwezi kumuonga na pesa, huwezi kumuonga na machozi. Kumwambia tu Bwana, hapa kuko na hitaji. Pengine una kazi, unahitaji kazi, Bwana ako na uwezo. Pengine hata chakula leo haujapata tangu jana, hujapata tangu jana, uko na Bwana ana neema ya kutosha ya kukulisha. Wakati mwingine Mungu ana provide, lakini tunakosa kukula. Imagine kama Elijah pale angeangalia kama wale wengine ambapo wengine wetu ambao tunasikia tutaki kushika vitu ambavyo vimeshikwa. Kunguru unafikiria, hii kunguru kwanza imekula vitu ngapi ndio lete hii kitu hapa. Haleluya. Haleluya. Unajua kunguru ni mchafu. Eh? Unaangalia tu namna hiyo unasema, hii nyama unashuka unageuza namna hiyo unasema na hii inakaa kama hii. Hii ka cream naona hapa ni kanini. Haleluya. Na unashinda hapo ukina njaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kakiburi. Kakiburi kanaweza kusababisha ukakosa mambo mengi. Haleluya. Nakumbuka nikiwa kijana, nilikuwa kijana nikiwa secondary school miaka hiyo ya zamani. Nilikuwa najisikia ka kijana ambako ile barubaru, unajua vibarubaru vile vinakaanga. Kijana karefu kamejitosheleza, napita hivi, niko na kanyumba kangu, ninafunga na padlock yangu, naweka funguo mfukoni, naenda shuleni. Haleluya. Nakaa kivyangu, nakaa kivyangu. Siku moja nikaishiwa na chakula na ikaisha kabisa, ikawa hakuna chakula hapo kwa nyumba, na nikakaa hapo bila chakula siku tatu, siku tatu bila chakula, na sikufunga, nilikuwa sifungi, nilikuwa ninakula kila kitu ninaona. Nikakaa siku tatu hivi, siku tatu bila chakula, siku tatu. Na vyakula hapo kulikuwa tunakaa nyumba ambayo ni ya Kiswahili. Wale wanajua nyumba za Kiswahili za Mombasa ziko na wapangaji pande hii na wengine pande hii na wengine kule mbele. Na nikiwa hapo nikisikia hiyo njaa, nasikia samaki zinanuka, anakaranga masamaki hapo na ugali, watu wanakula wanashiba, na mimi nahangaika na nimekauka hapo kabisa, siku tatu bila chakula. Haleluya. Na nikajikaza kijana, nikajikaza kwa sababu ya kiburi. Watu wanakula wanabakisha. Na nikasema hii, nikasema let this be the last time, let this be the last time ambao nitakosa chakula na nikae watu wakikula vyakula mpaka wakabakisha.
Nikasema if it ever happens again, nitaenda, nitawaendea. Haleluya, nawaendea. Utaona tu kijana amebisha na ameketi hapo na hataki kuondoka. Ipikwe, ipakuliwe, tule tushibe na niage niende kulala. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu mpaka leo sijafika kiwango hicho tena. Haleluya, sijafika. Neema ya Bwana imekuwa mingi. Lakini nataka niseme nini? Wakati mwingine tunahangaika na kufadhaika kwa sababu ya kiburi. Mungu anaweza kuprovide kwa njia zake, lakini wewe ukajifanya hiyo sio njia yako, hiyo sio njia ya Bwana, kaona ni yako ukakataa. Wengine wanakataa kazi, wengine wanakataa vibarua, wengine wanakataa vyakula fulani, wengine wanajipanga mahali, na kwa sababu wanajipanga mahali wanakosa kuona supply ya Mungu katika maisha yako. Usiseme Mungu haja provide, ni wewe ulipewa na ukakataa. Uliletewa chakula na kunguru na ukaanza kugeuza mfupa, ukiangalia kama una kinyesi, ukiangalia kama iko na uchafu, ukakosa kula chakula. Maandiko inasema chochote kimepokelewa na shukurani kimetakaswa. Wewe alikuwa anajua Elija hivyo, na akawa anajua hata hiyo maji, ninajua hiyo maji ikija kuisha, vyura vilikuwa vimejaa hapo, wanyama walikuwa wanang'ang'ania hapo, na nyoka walikuwa wanakunywa maji hapo, na anakojua alikuwa anawaondosha hivi, anachota maji anakunywa kabisa. Kwa sababu gani? Maandiko inasema tutakunywa sumu na itatudhuru. Kawa anaishi pale kama mnyama na wao, na anakunywa na wao, na anafurahia provision ya Mungu. Kiburi kinaweza kufanya wewe ukataabika, ukakosa kuona provision ya Mungu katika maisha yako. Jambo lingine ambao litakukosesha ni kukosa imani, kukosa imani. Huyu mwanamke kama hakuwa na imani angeishi maisha ya shida. Angekosa imani ya kufanya nini? Kuambiwa nenda upike hiyo mkate uniletee, pike hiyo mkate uniletee nikule. Na Bwana anasema hivi, anasema hivi, hiyo mafuta haitaisha, hiyo unga hautaisha. Angesema he, ati mzee unasema nini? Unasema nini? Kwani we hujui ukitumia inaisha, na hakuna nyingine, na hakuna duka, na hakuna mahali ambapo inapatikana. Ukiwa na imani, Mungu ana provide kwa ajili ya maisha yako. Yeye ni mwaminifu siku zote. Ukiwa na imani, ukiwa na imani, na ukiwa utamtegemea Mungu wetu, yeye ako na uwezo wa kusupply kila hitaji ulilo nalo katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Nimekuja kujua kitu kwamba Mungu wetu anatujali sana. Nimekuja kujua pia jambo lingine la tatu, wakati ambapo tunakosa vitu kwa sababu tumezifanya hizo vitu kuwa ibada. Mungu wetu hawezi kukubali uwe na ibada ndani ya moyo wako. Na ibada inakuja namna gani? Inakuja na tamaa, na tamaa. Ukicrave kwa kitu utakikosa, utakikosa. Kwa sababu gani? Mungu ataleta kizuizi. Si kwamba anakuchukia, maanake umeifanya kuwa ni ibada na sanamu, umeifanya kuwa idol katika maisha yako. Watu wengine wamefanya pesa kuwa idol katika maisha yao, na kwa sababu ya hiyo wanahangaishwa na pesa kila siku. Haleluya! Na ndio Mungu alileta akasema, wewe leta fungu la kumi, toa sadaka, fanya hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka avunje hiyo moyo ambao ni wa kuidol pesa. Ukiidol nguo, pia nguo zile uko nazo naziona ni mbaya, utakaa bila nguo. Kwa sababu gani? Mungu ataweka vizuizi katika maisha yako. Ukiidol gari, Mungu ataifungia makamata, kwa sababu ukiwa na gari hata maji utakuwa unatukatia hivi pa unakuwa hatuna mahali pa kutembelea. Uko na Mungu wako ambao anaitwa gari. Haleluya! Ukiusudu kitu, Mungu naye anaingilia katikati, anakamata, anavunja mpaka ufike mahali ambapo hizo vitu ambavyo unalilia havina maana. Haleluya, havina maana tena, sio ibada tena kwako moyoni mwako. Ukifika hapo, Bwana naye anafungua mfereji, sasa zinakuja. Haleluya, haleluya. Hiyo ni siri nawapatia ambayo nimejua mwenyewe katika maisha yangu. Don't idolize anything.
Na ndio anaita tamaa ya chakula. Ukisoma hiyo Mathayo 6, hata yeti tamaa anaitwa, anasema crave for. Watu wa ulimwengu wana crave for that, kwa chakula, tutakula nini, tutakula nini, tutakula nini. Hiyo wameifanya ifanya tu kuwa idol, naye Mungu anakaa kando. Lazima upende kiasi, lazima utamani kiasi, lazima uitishe kiasi, lazima uwe mwangalifu. Ifanye ibada, basi nayo inakuponyoka katika maisha yako. Haleluya! Na kuponyoka huwa inaponyoka hata zile ambazo Mungu ameachilia. Watu wangapi wamekuwa mahali pazuri na sasa hawako, huwa zinaponyoka. Okay, idolize tu basi shajitia kitanzi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tumefika mahali kwa nimesema nataka niombe na kila mmoja wetu ambao unasikia kwamba kuna mahali ambapo kuna kitu kimefungika, kuna kitu ambacho kimefungika, akatuombe neema ya Bwana itoshe, supply ya Mungu kawe juu ya maisha yako, akakumbuke rehema zake,